Na vyombo viwili ambavyo vyote vina majukumu yale yale. Chombo kimoja kinalindwa na katiba ya nchi, ibara namba ya 145 kifungu namba 2. Taasisi nyingine inalindwa na mamlaka ya rais kupitia Government Notice namba 230. Sasa kuharmonize haya nimejiridhisha, na ndio maana leo nimewaita na sikutaka kuwajulisha mapema kwa sababu mengine yangeriki. Nimeamua leo kuivunja rasmi CDA. Taratibu zitakazofuata, na nafikiri waziri utakuwa umeniandalia zile document. Nitaisaini hapa hizo document kama zitakuwa ziko tayari, na zifuate taratibu zote. Lakini kwa mantiki hiyo, bodi ya CDA nayo nimeivunja leo. Wafanyakazi wa CDA wote wataendelea kufanya kazi zao. Kwa hiyo wapo watakaokuwa absorbed kwenye manispaa ya Dodoma, kwa sababu ninajua manispaa ya Dodoma haina manpower ya wapimaji na kadhalika wanaoshughulikia ardhi. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa CDA wakishughulikia na mambo ambayo yatahitajika, ambayo yanaweza kushughulikiwa na manispaa, watakuwa chini ya manispaa. Wale wengine watachukuliwa na Wizara ya Ardhi, kwa sababu Wizara ya Ardhi ina maeneo yake, ina zone ambazo zinahitaji watendaji kwa ajili ya shughuli ya masuala ya ardhi na planning. Wengine watabaki kwenye ofisi ya Waziri Mkuu na wengine watagawanywa kwenye ofisi ya TAMISEMI. Katibu Mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninafahamu CDA bosi wao wa pale ni presidential appointee, nitampa kazi nyingine.